Mi binafsi Ahly nampa nafasi kubwa sana ya kuqualify kwenda hatua ya nusu fainali. Ninampa asilimia 99, lakini Simba Sports Club nimempa asilimia 1. Watu unaweza kawa wanajiuliza ni kwa nini imekuwa hivyo. Ni kwa sababu tu ya Ahly ubora wake ambao amekuwa akiuonyesha, na hususan pale ambapo duru la kwanza ama mchezo wa kwanza ambao wakiucheza kupata matokeo mazuri. Anaporudi nyumbani Ahly anakuwa ni timu tofauti kabisa. Tumeona michezo mingi sana. Msimu uliopita utakumbuka Ahly mpaka anafika hatua ya robo finali ilikuwa ni Hoibi Intaban, alikuwa kundi moja na Cotton Sport, Al Hilal pamoja na Mamelodi Sundowns. Lakini alipofika katika hatua ya robo finali alivyokutana na Raja Athletic Club kutokea pale Casablanca, Morocco, tunakumbuka ambacho kilitokea, aliweza kumuondosha mpaka akafika hatua ya fainali ya kwenda kumfunga Wydad Athletic Club. Lakini mara ya mwisho Ahly kufungwa katika dimba lake la nyumbani, nazungumzia International Cairo, kama utakuwa na kumbukumbu nzuri, ilikuwa ni Februari 26 mwaka 2022, bao la Taupela Morena, bwana kijana huyu kutoka katika ardhi ya Nelson Mandela pale bondeni Afrika Kusini. Tangu hapo Ahly hajafungwa mchezo wowote katika dimba la International Cairo. Unahitaji kutumia nguvu, inahitaji kutumia maarifa zaidi na mbinu ambazo zina ubora za kuweza kuiangusha timu ya Ahly, na ndio maana ninampa nafasi kubwa sana asilimia 99 kwa asilimia 1 kwa Simba. Si kwamba na underrate ama ninaishusha ubora Simba Sports Club, lakini ninaiheshimu Ahly kwa sababu hawa ndio mabingwa mara nyingi, mabingwa mara 11 katika michuano hii ya CAF Champions League, na ndio maana ninampa nafasi kubwa sana Martin Marcel Koller kwenda katika hatua ya nusu fainali.